Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wabaad. Leo tuko kwenye kikao cha tasmiyatul mahri fil aqdi, kuyataja yale mahari katika ndoa, katika kifungo cha ndoa. Na kuomba ndugu yangu, fuatiliza vipindi. Lengo langu ni mimi nifahamu na wewe ufahamu. Hatutaki isipokuwa islaha inshallah, kwa sababu tuwaona matatizo yaliyomo katika maisha ya ndoa. Wanavyoni wetu wa fiqh watuambia yusannu tasmiyatul mahri as-sadaqi, kumesunishwa ni sunna kuyataja mahari hii as-sadaq fil aqdi, katika kifungo cha ndoa. Kule kutaja kusunishwa hasman linnizai, kwa ajili ya kukata matatizo na ugomvi. Sisi si haba katika haya, na likitokea la ndoa ushauri huwa ni mwingi wa watu wa kando kuliko wenyewe baba na mama. Kila mtu huwa ni hodari kutaka kuweka lake. Sasa le mahari hutajwa kwa ajili ya kukata ugomvi na matatizo na migongano. Wayajuzu adamu tasmiyatihi, vile vile yafaa pia kutoataja hayo mahari kwa neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye 236 Suratul Baqara, la junaha alaikum in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna au tafridhu lahunna faridha wamatti'uhunna. Aya hii ina maana si dhambi kwenu kama mukiwapa wanawake talaka ambao hamujawagusa au kuwabainishia mahari yao, hamukuwabainishia mahari yao, lakini wapeni cha kuwaliwaza kitoka nyumba, mwenye wasaa ampe kwa kadiri ya uwezo wake, na mwenye dhiki ampe kwa kadiri ya uwezo wake. Na mwanamke huwa na kitu kinachoitwa mahrul mithli, ambayo nitauhusisha huu mlango katika vikao vya mbeleni inshallah, kujua mahrul mithli ni mahari gani yaliyozungumzwa na watu wa fiqhi. Fa imata zawju, mume akifa, walau qabla dukhuli, hata kama kabla ya kumwingilia mke, au talaqa ba'da dukhuli, ama akampiga talaka akamuata mke baada ya kumwingilia. Sikia fuqaha wanasemaje? Istaqarra laha kamilan, mahari yatatulia kamili kwake, tapewa mahari kamili biijmai ahli ilmi, kwa ijmai ya venye elimu. Moja kifungu cha sharia iko. Wa in talaqa qabla dukhuli, akimtwanga talaka kabla kumwingilia. Fa in kana almahru musamma, ikiwa mahari yalitajwa katajiwa mwanamke, falaha nisfuhu, sharia inasema atapewa nusu yake, kwa sababu amempiga talaka kabla hajamuingilia, kwa mujibu wa 237 Suratul Baqara. Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtu lahunna faridha fanisfu ma faradtum. Asema Mwenyezi Mungu, na mkiwapa talaka wanawake kabla ya kuwaingilia, hii kuwagusa hapa kwa kuwaingilia, na mumesha wawekea hayo mahari, mahari mumesha wawekea, waqad faradtu lahunna faridha fanisfu ma faradtum, basi ni nusu, mutatoa nusu ile mahari ambao mumewawekea. Tayib, kifungu chingine, wa in talaqaha qabla dukhuli, akimwata kabla ya kumwingilia, walam yusamma laha, na mahari yakawa hayakutajwa, falaha almut'atu biqadri yusri zawji wa usri, basi atakuwa na hiti kinachoitwa mut'a, ni liwazo hili la kumliwaza kwa kumpatia chochote kwa mwenye uwezo uwezo wake, na asokuwa na uwezo uwezo wake, kwa neno la Mwenyezi Mungu, wamatti'uhunna 'ala almusi'i qadaruhu wa 'ala almuqtiri qadaruhu, Basi waliwazeni kwa kuwapa kitoka nyumba kwa mwenye uwezo kwa kiasi cha uwezo wake, na mwenye shida kwa kiasi cha yeye mwenyewe alivyo. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Mungu haipi taklifi nafsi isipokuwa kwa ule uwezo wa Mungu aloipa ile nafsi. Sayajalu Allahu ba'da usrin yusra, Mungu atajalia baada ya kila uzito ataleta wepesi. Wa huwa haqqun laha, hili la mwanamke kupewa mahari nusu, kama masala tulivyozungumza kwamba talaka qabla ad-dukhul wal mahru musamma falaha nisfuhu, ni haki kwa mwanamke ha mahari nusu. Fa in tanazalat anhu jaza, akisamehe mwenyewe jaza, itafaa kwa sababu ni haki yake, na mtu huweza kusamehe haki yake kwa neno la Mwenyezi Mungu, illa an yafuna, ila wanawake wenyewe wakisamehe, au yafu alladhi biyadihi uqdatun nikah, au kusamehe yule ambaye jukumu la kifungo cha ndoa liko mikononi mwake. Kuna wanaosema ni wali wa mwanamke, watu wanke, kuna wanaosema ni mume mwenyewe kwa sababu ndiye aloa. Wa antafu, na mukisamehe, imekuja kwa mukisamehe, aqrabu littaqwa, ndilo la ukuruba zaidi la ucha Mungu. 237 Suratul Baqara, isipokuwa wanawake wenyewe wasamehe. Fahadha arrajulu yatazawwaju almar'a, huyu mwanamume humua mwanamke. Wakad samma laha sadaka, na akamtajia mahari yake. Thumma yutalliquha, kisha akampiga talaka. Min qabli an yamassaha, kabla ya kumwingilia. Basi mwanamke kisharia ana nisfu sadaqiha, falaha nisfu sadaqiha, ana nusu ya mahari yake. Haya amesema na At-Tabari fi tafsirihi, wala iddata alaiha, wala mwanamke hatakuwa na eda. Au yafu alladhi biyadihi uqdatun nikah, qala fiha Shuraihu ba'd, ama asamehe ambaye mikononi mwake ndiye mwenye jukumu la kifungo cha ndoa. Kumesemwa katika vitabu vya tafsiri, huwa zauju, ni mume. In afa ani sadaka, akisamehe yale mahari, hata ile nusu akamwachia mahari yote, fasallamahu ilaiha, akansalimishia ule mwanamke. Au afat hiya ani nisfi alladhi summiya laha, ama yeye mwanamke akaisamehe ile nusu aliyotajiwa, lakini wakihimizana kila mmoja amuhimiza mwenzake, ukhidhat nisfu sadaqiha, mwanamke akiwa na raghaba mwenyewe kuyataka ile nusu yake, basi kutatukuliwa ile nusu ya mahari. Wa antafu ayyuhal mufariquna azwajahum, na iwapo mutasamehe enyi wenye kuwataliki na kuwafariki, kuwatenga wake zao, wale wanaowatenga wake zao kwa talaka, ikiwa mutasamehe, na basi hilo ndilo lenye ukaribu zaidi na ucha Mungu. Sasa hapa la kufaa kutazamwa, ndugu zanguni wasikilizaji, ni hivi vifungu kimoja kimoja kinachohusiana na mambo ambayo kwingi ni tatizo kwa wengi kati yetu, kwingi ni tatizo. Kuna wanaooa kijanja janja, na maskini mwanamke kwa kuwa ni wepesi wa kughilibika kwa kughilibiwa, ni mwepesi wa kushawishika kwa kushawishiwa. Na sisi wanaume si haba kwa kuliandama jambo, kwa kulishawishi kwa kero kero, mpaka mtu akubali raghama mfi. Tunao sisi desturi hiyo, na nia si sawa, vachu nia ni tofauti tofauti. Kuna ambao huoa si nia ya tangamano la kudumu. Sasa huu bila shaka ni lazima apate ujanja wa kuutumia ili likamilike alitakalo. Tuweni makini sana na kudhulumu haki za mama zetu, haki za banati wetu. Hii ni haki na ni hidaya na ni atiya ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa huyu mwanamke kupitia kwetu sisi wanaume.
Tusifanyeni ujanja wa kunyang'anya haki hii, kwani ukinyang'anya mtu haki yake hubaki ni haki na haitakupa wasaa wa tangamano hata ukenda kumuua mwingine, ikiwa una haki ya aliyekuchangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namuomba kwa unyenyekevu atupe ilhamu ya kusimama kwa haki za wanaostahiki, ili kila la haki na kila amana irudi pahali pake, irudi kwa mwenyewe. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.